Yes, wapendwa, katika jina la Yesu Kristo na kukaribisha katika maombi ya kitaifa tuweze kuomba kwa ajili ya uponyaji na afya yako na ulinzi wa Mungu, na pia Mungu akupee baraka, na pia Mungu akupee amani, na pia tuombee nchi yetu ya Kenya, viongozi wote na wananchi wote waweze kupokea afya njema, uponyaji kutoka kwa Mungu, na pia ulinzi wa Mungu na baraka itoke kwa Mungu ikuje kwetu, kama vile wimbo wa taifa unavyosema, unavyotuongoza katika sehemu ya kwanza kumuomba Mungu ailete baraka kwetu na tuweze kuishi na undugu, amani, na tuwe huru kutokana na vifungo vyote vya adui, tuweze kuwa na uhuru na tuweze kuwa na amani katika nchi yetu ya Kenya na mafanikio. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja sasa, kama vile kitabu cha Timotheo Mungu anatuambia tuombee viongozi na wakubwa na watu wote wenye mamlaka, ili Mungu awaongoze na Roho wa Mungu awasaidie waweze kuongoza nchi ama kuisimamia katika mambo ambayo yataleta amani na utulivu na haki itendeke katika nchi yetu, na pia tuwe na amani na ulinzi ambao Mungu anataka nchi yetu iwe nao. Tunaomba sasa katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya rais wetu katika nchi yetu ya Kenya, Mheshimiwa Rais pamoja na familia yake, mke wake pamoja na watoto wake pamoja na wafanyikazi wake ama wale walio karibu na yeye, tunawaombea wote. Roho Mtakatifu awashukie, awaongoze katika jina la Yesu Kristo. Rais wetu Mheshimiwa President aweze kuwa na afya njema, yeye na watu wake wa karibu ama familia yake, na wawe na Roho Mtakatifu awaongoze. Na pia tunawaombea ulinzi wa Mungu, tunawaombea baraka ya Mungu ikae pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu amuongoze mheshimiwa wetu rais aweze kuwa na hekima ya kufanya mambo yote yatakayomsaidia yeye, na pia sisi wananchi wote pamoja na viongozi tuweze kusaidika, na pia aweze kufanya mambo yatakayompendeza Bwana Mungu wetu akiwa mbinguni. Na pia tunaombea Deputy President pamoja na wote walio karibu na yeye, Deputy President na mke wake, pamoja na familia yake, watoto wake, tunawaombea afya njema kiroho, kimwili na kiakili, waweze kujazwa Roho Mtakatifu, wawe na hekima, wafanye mambo, wasaidike, wafanye mambo, wasaidie wananchi na viongozi wengine katika nchi yetu ya Kenya, na pia wafanye mambo wampendeze Bwana Mungu Baba yetu aliye mbinguni katika jina la Yesu Kristo, na wawe na mafanikio. Baraka ya Mungu iwe juu ya Deputy President na wakubwa wengine wote serikalini, kuanzia wale wako chini mpaka wale wako juu, wale wanasimamia idara na pia mashirika mbalimbali, mashirika ya kiserikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Tunawaombea Roho Mtakatifu awaongoze, Roho Mtakatifu awape nguvu, waweze kufanya mambo yatakayowasaidia wao na wananchi wote na viongozi wasaidike, na pia waweze kumpendeza Bwana Mungu Baba akiwa mbinguni. Na pia tunaomba kwa ajili ya wananchi wote katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba amani. Bwana Mungu, ninakuomba ukalete ulinzi katika maisha ya mpendwa ambaye tunaomba pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Na wale wame subscribe katika hii channel yetu ya maombi katika jina la Yesu nawaombea afya njema kila siku, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Hata baraka ya Mungu iwe juu yetu zote na kwako mpendwa ambaye tumeshirikiana kuombea taifa letu katika jina la Yesu Kristo, amina. Pokea afya njema, pokea uponyaji. Ukiwa na hitaji lolote la maombi ya afya njema, upone na baraka na kufunguliwa, piga hii namba yangu ama utume ujumbe mfupi ni 0723587798. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Yesu.